Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes bwana, kama ulikuwa ufahamu ni kwamba kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club siku ya leo kinatarajia kuondoka katika ardhi ya Tanzania kuelekea katika nchi ya Niger kwa ajili ya kwenda kucheza mchezo wa hatua ya makundi wa kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya kikosi cha USGN Gendarmerie, ambapo klabu ya soka ya Simba siku ya leo inatarajia kuondoka ikiwa siku ya leo ni tarehe 18 ya mwezi wa pili mwaka 2022. Kwa upande mwingine, kikosi hiko kinatarajia kuondoka na idadi ya wachezaji 22 kwa mujibu wa afisa habari wa kikosi cha timu ya soka Bwana Ahmed Ali, ambaye amefunguka kwamba kikosi kinaondoka na idadi ya wachezaji 22 kwa ajili ya kwenda kucheza mchezo utakaochezeka siku ya Jumapili dhidi ya USGN. Lakini kwa upande mwingine, kikosi hiko kikimaliza mchezo huo kitakaa katika nchi ya Niger kwa siku tatu, na mara baada ya hapo tarehe 25 kikosi kitaondoka katika nchi hiyo ya Niger na kuelekea Morocco kwa ajili ya kwenda kucheza mchezo mwingine wa kombe la shirikisho dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya RS Berkane. Lakini kwa upande mwingine kuna taarifa ambazo tumeweza kuzipata siku ya leo kabla ya kikosi cha timu ya soka ya Simba kuondoka katika nchi ya Tanzania. Ifahamike Simba watawakosa wachezaji wanne kwa mujibu wa kocha Pablo Franco Martini, ambapo amesema kwamba taarifa ilizokuwa nazo siku moja kabla ya kusafiri, wachezaji wanne hawatakuwepo sehemu ya kikosi cha timu ya soka ya Simba. Wachezaji hao ni tegemeo sana. Tutakwenda kukwambia mchezaji ambaye atakosekana ni Hassan Dilunga ambaye atakuwa nje ya uwanja kwa muda mrefu kutokana na jeraha la goti ambayo alipata akiwa mazoezini. Kwa hiyo upande mwingine, kwa mujibu wa taarifa za Simba ni kwamba Hassan Dilunga Saleh atakuwa nje ya uwanja kwa takribani wiki tatu. Lakini mchezaji mwingine ambaye atakosekana ni Dennis Kibu ambaye kwa upande mwingine alipata majeraha katika mchezo wa Simba Sports Club ambapo Simba walicheza dhidi ya Mbeya City, na mchezaji Dennis Kibu aliweza kupata majeraha ya mguu, na kwa upande mwingine ifahamike yeye Dennis Kibu anaendelea na matibabu taratibu, naye pia inasemekana kwamba ameanza mazoezi mdogo mdogo. Kwa hiyo Dennis Kibu na yeye atakosekana katika msafara wa Simba ambao unakwenda katika nchi ya Niger kisha Morocco. Lakini kwa upande mwingine mchezaji mwingine ambaye atakosekana ni Christophe Mushimba Mugalu ambaye alivunjika mkono akiwa mazoezini. Kwa hiyo kwa upande mwingine hizi si taarifa nzuri kwa kikosi cha timu ya soka ya Simba kwa sababu atakosekana Hassan Dilunga, Dennis Kibu na Chris Mugalu. Sasa mchezaji mwingine ambaye sababu ambazo tumeweza kuzipata ambaye atakwenda kukosekana ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Larry Kamucha Chabwalya. Ifahamike Larry Kamucha Chabwalya kwa sasa hayupo katika nchi ya Tanzania, yuko katika nchi ya Zambia ambapo mchezaji huyu amepata msiba. Miongoni mwa ndugu zake katika familia yake basi wameweza kutangulia mbele za haki, yani Mwenyezi Mungu ameweza kumpenda sana. Kwa hiyo kwa upande mwingine mchezaji anayefahamika kwa jina la Larry Bwalya kwa sasa ana msiba. Kabla tuendelea mbali, hebu nenda eneo la comment, ka comment kumpa maneno ya nguvu mchezaji Larry Bwalya kwa kupata msiba, ambapo msiba huu ni mkubwa sana, umempelekea mchezaji huyu kuondoka katika nchi ya Tanzania na kurudi Zambia. Kwa hiyo mchezaji Larry Bwalya naye atakosekana sehemu ya kikosi cha timu ya soka ya Simba ambacho kitakwenda kucheza michezo miwili ya kombe la shirikisho barani Afrika. Ukiachana na Larry Bwalya, mchezaji mwingine ambaye ameachwa katika ardhi ya Tanzania ni mchezaji anayofahamika kwa jina la Clatous Chama, the Triple C Mwamba Lusaka, ambapo mchezaji huyu kanuni na sheria za CAF hazimruhusu kushiriki mashindano haya kwa sababu tayari jina lake lilishasajiliwa katika kikosi cha RS Berkane, na ukiangalia aliweza kuitumia RS Berkane kwa nusu msimu. Kwa hiyo kwa upande mwingine ingekuwa RS Berkane wangetolewa basi ndio wangeruhusiwa kucheza, lakini bado RS Berkane wapo katika mashindano na Simba bado wapo. Kwa hiyo kwa upande mwingine Chama hatoruhusiwa kucheza mashindano haya mpaka msimu mwingine. Kwa hiyo kwa upande mwingine hiyo ndiyo orodha wachezaji watano wa klabu ya soka ya Simba ambao watakwenda kukosekana. Tukianzia mchezaji wa kwanza ni Hassan Dilunga Saleh ambaye anauguza majeraha ya goti. Mchezaji mwingine tumeweza kukujuza ni Dennis Kibu pamoja na mchezaji anayefahamika kwa jina la Chris Kope Mushimba Mugalu. Bila kumsahau mchezaji ambaye amepatwa na msiba ni Larry Kamucha Chabwalya. Bila kusahau kwa upande mwingine mchezaji ambaye atakwenda kukosekana ni Chama kutokana na taratibu na kanuni za CAF zinazosimamia mashindano haya. Bwana, hizi si taarifa nzuri sana kwa kikosi cha timu ya soka Simba, lakini kwa mujibu wa kocha Pablo Franco Martini anaamini jeshi la wachezaji ambao wapo ambalo wanaondoka nao basi litakwenda kumsaidia kupata pointi ambazo wamejiwekea. Simba wanataka kuhakikisha kwamba wanapata pointi moja moja ama kushinda kule ugenini, kwa sababu kwa upande mwingine malengo yao ni kuhakikisha kwamba mpaka wanamaliza michezo yao miwili basi wao wamefikisha alama 5 kwa mujibu wa meneja wa habari wa kikosi cha timu ya soka ya Simba Bwana Ahmed Ally. Bwana, kama unaamini Simba watapata ushindi, hebu gonga like kisha nenda eneo la comment kampe maneno ya faraja mchezaji Larry Bwalya kwa kupata msiba mzito. Asante kwa kuwa nasi. Kama hujasubscribe, subscribe. Bye bye.